Guys, kati ya vitu ambavyo vinaendelea, nakumbuka wakati naanza kwenye Info 1 nilikujuza kidogo kuhusiana na Ballon d'Or ambayo ilikuwa inafanyika pale Paris, na nikikujuza tu kidogo ni kwamba nyota wa Argentina Lionel Messi ameshinda tuzo ya mchezaji bora wa dunia kwenye hizo tuzo za Ballon d'Or ambazo zilitolewa jana usiku wa jana pale Paris, Ufaransa. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba hii inakuwa Ballon d'Or ya 8 kwa Messi, ambapo miongoni mwa sababu lukuki za kushinda tuzo hiyo ni kutoa kombe la dunia mwaka 2022. Kwa hiyo that's why nikakwambia lazima nije nijaribu kukujuza vitu ambavyo vinaendelea kuhusiana na Ballon d'Or ambayo ilifanyika siku ya jana na ambapo Messi bana alizidi kung'ara zaidi kuhakikisha kwamba everything is under control. Lakini pia mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Uingereza na bosi wa sasa wa Inter Miami, nikimzungumzia David Beckham, amempongeza Lionel Messi kwa kushinda tuzo ya mchezaji bora wa dunia Ballon d'Or huko Ufaransa. Lakini pia Beckham ambaye ndiye aliyemkabidhi Messi tuzo hizo ametumia ukurasa wake wa Instagram kuandika maneno haya hapa: ni heshima kubwa sana kukukabidhi tuzo yako ya 8 Ballon d'Or. Ni usiku mzuri kwa Messi na familia yake. Nimefurahi sana kukukabidhi tuzo na kushuhudia mafanikio. Inter Miami, tunajivunia kuwa na wewe na tunakupongeza kwa ushindi. So ni maneno ambayo aliandika David Beckham wakati alipomkabidhi tuzo Messi, lakini pia ni maneno ambayo aliandika kwenye Instagram page yake kuweza kumpongeza sana sana sana.